AKHZIVLAND ni taifa ambalo masikioni kwa wengi ni jipya kabisa. Hii ni kwa sababu taifa hilo halitambuliki kimataifa na pia lina raia mmoja tu kwa sasa. Taifa hilo dogo lipo katikati ya mpaka wa Naharia na Lebanon, magharibi mwa ufukwe wa Israel. Taifa hilo liliasisiwa mwaka 1972 na Eli Avivi, huku likipewa nguvu na Wizara ya Utalii ya nchi ya Israel, licha ya kwamba uhalali wake bado ni gumzo. Taifa hilo dogo lilimchagua Avivi kuwa rais kwa mujibu wa katiba yake ambayo inasema rais anachaguliwa kidemokrasia na kura yake mwenyewe. Na kuna wakati taifa hilo lilikuwa linatoa hadi vibali vya kusafiria kwa watu waendao na waondokao. Hata hivyo, kufuatia kuasisi taifa hilo, rais wa nchi hiyo alikamatwa na kufungwa, lakini baada ya siku 10 aliachiwa huru kutokana na kile ambacho jaji alisema kwamba kuanzisha nchi bila ruhusa si kosa, na mahakama hiyo ikaamuru eneo hilo la AKHZIVLAND kupewa rais wa nchi hiyo Avivi kwa miaka 99. Tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2018, Eli Avivi alifariki dunia kwa kinachodaiwa kuwa ni ugonjwa wa kichomi. Hii inamaanisha taifa hilo kwa sasa halina rais na lina raia mmoja tu ambaye ni Rina, mke wa Eli Avivi.